Ni nani atakaye ama atabarikiwa na Mungu? Hiyo ndio topic yangu. Si watu wote ambao watabarikiwa. Naomba unielewe vizuri sana. Ingekuwa ni wote wanabarikiwa, usingepata watu wengine wana shida. Bwana asifiwe. Unaweza pata mtu yuko kanisani miaka mingi, lakini ukiona shida aliyonayo, hata mwingine anaweza kata tamaa ya kuja kanisani. Unashindwa kuelewa. Ama si kuna watu wako kanisani lakini ana shida. Bwana asifiwe. Si wote. Sasa nataka nikuonyeshe watu watakaoweza kubarikiwa na Mungu ni akina nani. Hata mzazi, ili ubariki mtoto, huwezi bariki mtoto hivi hivi. Lazima awe mtoto anayekutii, awe mtoto anayekuheshimu, ndio uweze kumbariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni zaidi. Tuone katika andiko letu la kwanza. Naomba mzee wetu awe na maiki pale, mpe mzee wetu wa kanisa. Tufungue Zaburi 15 mstari wa kwanza. Nasemaje?
Biblia inasema, Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyezingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Hukutoa fedha yake apate kula riba, hakutwaa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba ni nani atakayepanda katika hema ya Bwana? Nani atakayekaa? Hema ya Bwana ni kwa ajili ya kushiriki zile baraka za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni nani mtu huyu atakayekaa katika hema? Biblia inasema kwamba ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili Mungu aweke mtu katika hema yake, lazima kuna vitu ataviona ndani ya mtu huyu. Asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi unaweza pata tunasingizia. Kusingizia ni mtu kusemea mtu neno la uongo. Bwana Yesu asifiwe. Amekusanya kakitu tu, anamwekelea, anasema fulani alisema, na ukienda kumuuliza ulikuwekwa akisema, anasema ndivyo nilisikia wanasema. Bwana asifiwe. Tujihadhari sana yale mambo ambayo mara nyingi tunayazungumza, lazima tuelewe una ukweli kwa jambo unalolisema, una uthibitisho kwa jambo unalolisema. Iza ni nani atakayekaa katika hema yako? Anatoa qualification za mtu huyu, anasema kwamba machoni pa mtu huyu, machoni pao hudharaulika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima ushuke, hata udharauliwe kwa macho ya watu, maana unapodharauliwa kuna thawabu Mungu ameiweka mbele zako. Bwana Yesu asifiwe.
Hakusengenya, hakumsengenya jirani. Lakini ni mara ngapi tunasengenya hata jirani zetu? Mara ngapi? Lakini mara nyingi unapata watu wamekaa vikao, anamsengenya jirani, anamsema jirani. Hata unapata wengine tuko kanisani hapa hatusalimiani hata na jirani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jirani yako akikusalimia unakataa kumsalimia, kana haufai. Huyo ndio atakaa katika hema. Tuone Zaburi moja moja, anasemaje? Ni mtu yupi tena mwingine atakayebarikiwa na Mungu?
Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha,
Wala hakukaa barazani pa wenye mizaha,
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
na sheria yake huitafakari mchana na
na sheria ya Bwana huitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mara nyingi huwa naambianga watu hapa, saa zingine kuna testimony zingine tunazitoa hapa ambazo ni mawazo yetu. Bwana asifiwe. Unachotafakari, kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari yaliyoandikwa mule usiku na mchana, maana ndipo utakapoweza kufanya nini? Kustawi. Lakini unapata mtu mwingine muda wako mrefu unamalizia, kama sasa hivi watu ni siasa, unapata kundi limeunganika pale, uko pale. Neno likijaa kwa wingi ndani yako, Mungu atazungumza kwa wingi ndani ya maisha yako. Usije ukaona mtu anayetumika na Mungu muda mwingi ameinvest kwa Mungu. Haleluya. Amka usiku, omba. Amka saa 9, amka saa 8, omba. Uingie kulala, uone kama utaona nini, vision ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinachojaza moyo. Zaburi anasema asiyeenda barazani pa wenye mizaha. Siku hizi unapata tumealikwa hata Mungu ili abariki mtu lazima atembee katika sheria za Mungu. Si wote watakaobarikiwa na Mungu, si wote my friend, si wote. Asiyekwenda barazani pa wenye mizaha. Mizaha inaweza fanya kukata ule uwepo wa Mungu. Ndio maana watu wengi mnakuwa na majadiliano. Tembea, nilisema kwamba wakati huu ni wa siasa, lakini utapata watu wako grupu fulani wanajadili fulani ndio atapita, fulani ndio atapita. Hiyo ni mizaha ambayo Daudi anazungumzia. Bwana asifiwe. Sheria ya Bwana ndio inamtawala mtu huyu. Haleluya. Mwingine atakayeweza kubarikiwa na Mungu ni yule ambaye anaamini Mungu, yule anayemwamini Mungu. Watu wako kanisani lakini hawaamini Mungu. Watu wako kanisani hawashindi kwenda kutafuta msaada kwa waganga. Watu wako kanisani kuna vitu wamefunga kwa nyumba zao. Watu wako kanisani watoto wao wamewafungia madawa mahirizi. Mungu siye mwamini ndio Mungu anayebariki watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu siye mwamini ndio Mungu anabadilisha maisha yale ambayo hayawezekani kuwezekana. Je, atabadilishaje yako maana humwamini? Ngoja uisome katika Zaburi 40 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana kuwa tumaini lake,
Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake,
wala hakuwaelekea wenye kiburi,
wala hakuelekea wenye kiburi,
wala hao wanaogeukia uongo.
wala hao wanaogeukia uongo. Umesikia anaposema heri ni kwamba kwa njia mwingi wakuli anasema wakeheia. Haleluya. Anayemfanya Bwana tumaini lake. Siku moja nikawa naambia watu, na pia naweza kukwambia, shetani tunayepigana naye anajua jinsi gani unapenda Mungu ndani yako.
Shetani anajua nikitikisa huyu kidogo. Unajua kuna vitu vingine sisi hatuwezi kuvipitia, maana shetani anaona asilimia ambayo tunapenda Mungu, hata avuruge bado tutasimama kwa ajili ya Mungu. Kuna mambo mengine hutayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Anajua a percentage ambayo unampenda Mungu. Shetani anajua. Anajua kwamba huyu hata anaposema ananipenda, moyo wake uko mbali na mimi. Kuna mitihani mingine mtoto wa Mungu hautaipitia, utakuwa unasikia watu wanalia, lakini we haulii, kwa sababu Mungu anaona, shetani anaona huyu hata nimpelekee majaribu sitamuweza. Asilimia yake, mawazo yake amemwachia Mungu. Haleluya. Mengine inakuwa ni mapito tu, unapita, unavuka, unaenda, watu wanashangaa, maana unaamini Mungu unayemuomba, unaamini chochote kitokee, adui asimame, una ujasiri kwa Mungu unayemwamini. Haleluya. Watu wasimame na mabaya. Najua saa zingine acha tusiogope Mungu, acha tusiseme maisha yetu yawezekana watu wakakuturoga. Hakuna mchawi katika nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hata wajaribu hawatakuweza. Umelindwa na damu ya Yesu. Amini Mungu. Ni kweli wapo ambao watasimama kinyume, ni wapo ambao watajaribu, lakini hata wakujaribu, Mungu hataruhusu mawazo yao kufanikiwa kwa maisha yako. Unanipata? Hataruhusu mawazo yao kufanikiwa kwako. Uwe na ujasiri kwa Mungu. Wapo watu ambao watataka kutafuta, lakini wakiangalia stand ulio nayo hawatakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anaanza kubadilisha maisha. Lazima kwanza uamini Mungu, ndio mambo mengine haya Mungu aanze kuyabadilisha kwa familia yenu. Haleluya. Aondoe kila udhaifu, maana sasa umemwamini. Anaanza kuyaondoa. Anaanza kutengeneza mambo ambayo ulikuwa unaona hayawezekani, yanaanza kuwezekana. Yale ambayo uliona familia yako imefika mwisho, Mungu anaanza kuyatoa, waanze kushuhudia kwamba Mungu anayemwamini kumbe anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataona Mungu kupitia kwako wewe. Watu watamshuhudia Mungu kupitia kwako wewe, maana umeweka tumaini kwa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Wakati ni watu mwingine, nani huyu atakayebarikiwa? Ni yule anayeonea wadhaifu huruma. Zaburi 41 mstari wa kwanza inasemaje? Anayeonea wanyonge huruma atabarikiwa na Mungu. Heri amkumbukaye mnyonge,
Bwana atamuokoa siku ya taabu.
Bwana atamuokoa siku ya taabu. Bwana Yesu asifiwe. Eti heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Kumbe unaweza pitia taabu, Mungu akakukumbuka, maana ulikumbuka mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Ulikumbuka mnyonge ukasimama naye siku ya taabu, Mungu atakukumbuka. Siku unapitia ugumu, ulikumbuka mtu ukamlipia school fees shuleni. Wakati taabu itakapofika, umekwama, Mungu atakumbuka kile ulichofanya. Haleluya. Ulionea mtu dhaifu, ukamwonea huruma. Kaona mtu amekosa. Unajua kuna watu wana tabia tofauti. Wakati sometimes umekosa kitu mwingine, mimi ngoja Mungu akusaidie, aondoe ile roho ndani yako. Wakati unaona mtu amepitia shida, eti wewe ni kufurahia, unasema Mungu amejibu maombi yako. Hiyo sivyo ilivyo. Ona mtu akiona shida, uone shida kama ni yako. Heri amkumbukaye mnyonge, na Bwana atamkumbuka siku ya taabu.
Kwa hivyo uwe makini. Ndio maana ni watu gani hawa? Hizo ni qualification za watu ambao watakaobarikiwa na Mungu. Watu watakaobarikiwa na Mungu ni watu ambao wanaombea wengine wafanikiwe, na Mungu lazima atawafanikisha. Mimi sijapewa kulaani mabaya ndani ya moyo wangu, lakini kuna watu wamepewa kulaani mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Sijapewa kuombea mtu mabaya mimi, hapana. Sijapewa. Lakini kuna watu wamepewa neema hiyo labda kuombea mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi ombea adui zetu mabaya, tuwaombee mazuri. Wakati Mungu anatubariki, wanashuhudia na macho yao. Bwana asifiwe. Hata naye kusema mabaya, kuna vitu Mungu anafanya kuaibisha watu walio kinyume na maisha yako. Na wewe unapopata habari, unajua kuna vitu mtoto wa Mungu, shetani anaweza tumia kitu ili ukwazike moyo, uache njia yake. Wakati unasikia neno la kukuvunja moyo, acha kuvunjika moyo, endelea mbele na safari ya Yesu Kristo aliye hai. Wakati unasemwa, unajua wakati unasemwa, kile kiko ndani yako ndicho kinachosemwa, sio wewe. Maana kama hauna kitu hakuna atakayeweza kukusema. Lakini ukiwa na kitu, tembea kule porini, uone mti ambao umebeba matunda na huu hauna matunda. Ni upi ambao unarusha mawe? Haleluya. Kwa hivyo unaporushwa mawe, elewa kuna vitu Mungu amefanya. Kuna vitu Mungu anafanya kwako vidogo, lakini machoni pao vinaonekana vikubwa vya kutisha, wanashangaa. Wewe unaweza simama kwa nyumba yako ukaona ni kawaida, lakini mwingine akikuja anaona uwepo mkubwa sana kwa nyumba yako, anashangaa. Unanipata na unanielewa ninachomaanisha? Kile ulicho nacho kidogo, Mungu anakifanya cha dhamana kwa watu wengine. Ndio maana ukivaa kanguo hata kengine ulikonunua shilingi 10 10 30 30, mtu anakuuliza, hii ulinunua wapi? Kwao inaonekana tofauti jinsi wewe unavyoiona. Mungu amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anaanza sasa kubariki mambo, umefanyika mtoto wa Mungu, Mungu anaanza sasa kukubariki. Maana amesema, somo linasema ni nani atakayeweza kubarikiwa na Mungu? Nimekupa baadhi ya watu, baadhi ya mambo ambayo utayafanya ili uweze kubarikiwa na Mungu huyu aliye hai. Cha kwanza, chochote utakachofanya lazima kitafanikiwa. Sema, chochote utakachofanya lazima kitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako kwa masomo, blessings. Unajua wakati Mungu anatubariki, saa zingine anaweza kosa kutupa fedha akafungua watoto wetu akili mashuleni. Hizo ni baraka. Haleluya. Saa zingine Mungu anaweza kosa kukupa fedha akakupa kibali popote unapotembea, wanaona Mungu aliye ndani yako. Unajua saa zingine watu anaweza leta sadaka aseme Mungu unibariki, ukitarajia Mungu alete pesa kwako, kumbe Mungu anaachia ulinzi kwako. Anasema shetani haufanyi nini, nimemfunika. Kama vile umechukua chupa ya soda umeingiza mahindi ndani, ukiyaweka pale kuku atajaribu adonoe hindi, lakini anagonga ile chupa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaachilia ulinzi. Kuna vitu ambavyo Mungu atafanya kidogo vidogo, watu wanabaki kushangaa.
Ndio maana unasikia watu wengine watakuwa wanakuita majina, sio mimi, sio wewe, utaitwa majina, maana vitu unavyofanya wanabaki kushangaa. Hizo ndio blessings ambazo unazungumzia. Kile utakachofanya, nimesema lazima kitafanikiwa. Haleluya. Malango yako lazima, wakati Mungu amekubariki, malango yako ni wazi, hakuna atakayeyafunga, yako wazi. Saa zingine vitu vinaweza letwa kwa biashara zenu, kwa kazi zenu. Saa zingine njama zinaweza fanywa kwa kazi zenu, lakini Mungu kwa sababu amefungua, hii ni baraka yako. Nyingine, watu leo ni uchovu chu. Mwingine nani atakayeweza kubarikiwa? Anayekaa nyumbani mwa Bwana. Zaburi 84 mstari wa 4.
Wakaao nyumbani mwako
Heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima.
wanakuhimidi daima.
Bwana Yesu apewe sifa. Heri wakaao. Saa zingine mnatumia muda wenu mwingi kanisani, mnafunga biashara zenu, mnakuja kwa kazi ya Mungu. Wengine watawaambia mtapoteza wateja, wataenda. Hayo ni mawazo yao. Mungu atawaleta wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yale masaa umefunga, umekuja kwa nyumba ya Mungu, kwa Mungu haupotezi. Heri wakao nyumbani mwa Bwana, kwa nyumba ya Mungu haupotezi. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi mara nyingi percentage kubwa naitumia kanisani, percentage kubwa yangu, wengi mnajua percentage kubwa, lakini sijapoteza, sijawahi kuwa na sababu ya kulia kwamba nikatoka kazini nikaenda, sijawa. Bwana asifiwe. Tena nimeshangaa Mungu, wakati nimekuja kwa kanisa, nikirudi kwa kazi napata Mungu amefanya mambo makubwa. Nasema kumbe Mungu, nikiwa nje tunaombea kazi zetu, kumbe Mungu naleta baraka kwa kazi zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko kanisani umeacha kazi yako inaendelea, ambia Mungu, Mungu niko kwa nyumba yako, kule nje shughulika. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unapata mambo yalikuwa yanakwama yameendelea, ukaambia kumbe Mungu ningekaa tu nyumbani mwako. Haleluya. Huwezi kaa kwa nyumba ya Mungu ukapoteza. Haleluya. Tamani kukaa nyumbani mwa Bwana. Tuone mikono, tamani kukaa nyumbani mwa Bwana. Ona mwingine atakayebarikiwa, yule anayemuogopa Mungu. Zaburi 112 mstari wa kwanza. Huyu atabarikiwa, anaogopa Mungu. Soma tusikie msomaji wetu. Haleluya.
Heri mtu yule amchaye Bwana,
Heri mtu yule amchaye Bwana,
apendezwaye sana na maagizo yake.
apendezwaye sana na maagizo yake.
Amen.
Bwana apewe sifa. Heri mtu yule amchaye, apendezwaye sana na maarifa yake. Kimcha Mungu, angalia familia, rudi nyuma, rudisha mawazo yako nyuma. Angalia familia zilizoshika Mungu. Angalia familia ambazo zimemwishia Mungu, hazibaki jinsi zilivyokuwa. Kuna vitu Mungu amefanya vya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umemwishia Mungu, wakati unamtumaini Mungu, kuna mambo Mungu anayafanya maana umemwishia.
Umekabidhi familia yako, umekabidhi watoto wako kwa Mungu, haujapeleka watoto wako kwa shetani. Unapokuwa kanisani, amini Mungu. Bwana asifiwe. Amini Mungu. Naanza kuona wengine. La mwisho naenda kumalizia, atakayeweza kubarikiwa tena. Mathayo, wale wanaofuata njia za Bwana Yesu. Mathayo 5:3. Mathayo 5:3 mpaka 12. Baraka za Mungu zipo pale, zipo wazi, ni wewe uzipokee, zipo. Na inategemea huyu mtu atakayeweza kunyakua zile baraka. Ndio hizi baadhi ya mambo ambayo mtu huyu anapasa kuwa nayo. Anasemaje? Mathayo 5:3. Anasemaje?
Inasema, heri walio maskini wa roho,
Heri walio maskini wa roho,
maana ufalme wa mbingu ni wao.
maana ufalme wa mbingu ni wao.
Heri wenye huzuni.
Ngoja ushikilie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Heri walio maskini wa roho. Najua hapo sasa watu wengine wanakuja kusema kuwa maskini wa roho ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye anatamani kila wakati roho yake ikue. Bwana asifiwe. Kila wakati unatamani, unapokaa unaona utafanyaje utembee na Mungu, utafanyaje utembee katika njia za Mungu unapokaa. Hiyo ndio unajua mtu maskini. Maskini, ngoja tulinganishe katika ulimwengu wa kiroho. Maskini ni mtu kila siku atatafuta ili ajisaidie maisha yake. Utafute fedha, utoke katika umaskini ulio. Sasa aliye maskini wa roho ni mtu kila siku atatafuta msaada wa Mungu. Bwana asifiwe. Hajatosheka, kila wakati atatafuta aone Mungu, atatafuta Mungu. Haleluya. Wangapi wananipata? Tunahitaji Mungu akatubariki. Tunahitaji njia zetu zikafunguke. Tunahitaji shetani asiingie katika mapito yetu. Kuna watu wengine unaweza pewa kitu lakini shetani anapita na kupokonya. Haleluya. Tunahitaji Mungu abariki watu wake. Wakati unasema Mungu nimemuona, watu wameona Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanza kubadilisha maneno. Mungu anaanza kuondoa aibu ya familia yenu, anaiondoa. Najua kuna tofauti wakati umesimama ndani ya Yesu na wakati mguu mmoja uko kwa Yesu, mwingine uko nje. Ukimwishia Mungu, useme Mungu nimekupa nafsi yangu, Mungu atasimama kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanaanza kufanyika. Sio akili zako zinakusaidia, ni neema ya Mungu aliye hai. Wakati Mungu amefungua njia, elewa sio akili zako, ni Mungu amefungua milango. Bwana asifiwe. Kwa hivyo napoenda kumalizia, swali langu ni nani atakayeweza kubarikiwa na Mungu? Zaburi 15 anasema ni nani atakayeweza kukaa katika hema lako? Ni mtu aendaye kwa unyoofu, kwa ukamilifu, machoni pake hudharauliwa. Kama haujadharauliwa ukimjua Mungu, Basi bado dharauliwa, lakini kwa Mungu kuna hazina kubwa Mungu amekuwekea. Haleluya. Naomba usimame kwa miguu yako. Bwana ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu.
Bwana wa mabwana,
Naomba kama uko nje uingie tunapoenda kuomba.
Jehova Nisi,